Nitakuwa tayari kuambia Watanzania na ninyi waandishi wa habari kwa nini tulimuita, lakini sasa tuko kwenye hatua za awali kabisa za kufanya uchunguzi ambao bado hatuwezi kuuweka wazi.
Labda kuna viashiria vyovyote ambavyo ameonyesha kwamba sio Mtanzania au vitu anavyofanya sio vya Kitanzania?
Hilo swali unalitoa wapi mwandishi? Kwa sababu mimi sijakwambia kwa nini nimemuita. Nimekwambia nimemuita kwa sababu za kiuchunguzi ambazo mpaka sasa siwezi kuziweka wazi, kwa sababu nikiziweka wazi nitaharibu uchunguzi wangu. Kwa hiyo naomba mtuachie tufanye uchunguzi wetu, siku tukikamilisha basi tutawaita, tutawaambia kwamba tulimuita kwa sababu moja, mbili, tatu, baada ya kukamilisha uchunguzi.
Sasa kwa nini sasa mmemuita wakati huu, si wakati mwingine?
Mimi nimekuja juzi tu kutoka Tanga na katika kupekua pekua mafaili yangu nikajua nimuite Askofu Kakobe. Kwa hiyo sasa mimi ndio afisa uhamiaji mkoa wa Dar es Salaam niliopo sasa.
Kwa nini yani imekuwa ikionekana labda watu wanaenda kinyume kama mwanafunzi Nondo ameitwa kwa kuhojiwa, mchungaji Kakobe? Kwa nini inatokea kwa watu ambao wanaonekana labda kuna vitu wamevifanya, labda kama mchungaji alihubiri vitu ambavyo vinaonekana kama ni kuikosoa serikali, Nondo naye aliongea vitu kama hivyo, lakini ndio watu ambao wameitwa. Kwa nini sio kwa wakati wa nyuma labda mchungaji angeitwa kuhojiwa? Kwa nini sasa hivi baada ya kutoka yale mahubiri yake?
Kwanza nimekuambiwa nimeletwa hapa juzi tu, nimekuja tarehe 16 Februari. Sasa lazima nifanye kazi ambayo nimeletewa hapa, kusimamia uhamiaji. Sasa kuna mambo ambayo mimi nayapitia, naona kwamba huyu mtu lazima nimuite, na nayo madaraka kisheria ya kumwita mtu yote katika mkoa wa Dar es Salaam kuhusu masuala ya kiuhamiaji. Kwa hiyo wewe usishangae, hata wewe naweza nikakuita kwamba unaitwa nani?
Alice.
Naweza nikakuita Alice Tupa, njoo hapa, nina mashaka. Kwa sababu sisi tunafanya kazi kupitia vyanzo mbalimbali. Kuna mwandishi wa habari anaweza akatuambia bwana, fulani fulani, hebu muangalie kiuhamiaji hayuko sawa sawa. Au kuna sources zingine ambazo zinaweza zikanipa, lazima nizifanyie kazi. Kwa hiyo usishangae siku moja ikakuita wewe. Kwa hiyo kuwaita hao haihusiani kabisa na mahubiri yao kanisani au matendo yao waliotenda. Mimi naweza nikasimama barabarani nikauliza watu vitambulisho vya taifa kwa mfano. Unacho ili nikufahamu vizuri. Kwa hiyo napaswa kuwafahamu watu, na ndio maana nimewaita hawa watu, nimeanza nao. Lakini inawezekana kuna orodha pengine na wewe Alice Tupa upo.
Kamishna, kuna shinikizo la kisiasa linatajwa kwamba huenda limo, ndio maana haya yamekuwa yameibuka hivi sasa.
Naam. Mimi ni ofisa uhamiaji, ofisa mwandamizi wa idara ya uhamiaji Tanzania, ndio afisa uhamiaji mkoa wa Dar es Salaam. Mimi sio mwanasiasa na mimi sipelekeshwi kisiasa, nafanya kazi kitaalamu kwa mujibu wa sheria ya uraia. Au naweza nikamuuliza swali lolote la kiuhamiaji, yukoje hapa nchini kama ni mgeni. Kwa hiyo mimi nafanya kazi yangu kwa mujibu wa sheria, sio kwa shinikizo la kisiasa hata kidogo. Na ndio maana pengine mmemuona akitoka hapa anatabasamu.
Merci.
Hata yule nani Nondo alipotoka hapa alikuwa anatabasamu, kwa sababu masuala yetu sisi ni ya kiuhamiaji, hayako kwenye siasa kabisa. Kiuhamiaji, mtu anatoka huko ana mawazo 100, lakini akifika hapa anatoka anatabasamu. Nafikiri mmemuona askofu. Asanteni sana.